Hii ni Tabora, Kanani Bible Church, tuko Tabora sasa. Yesu amekwisha fanya matendo makubwa ya kushangaza mahali hapa. Panda panda madhabahuni, kama umepona panda panda madhabahuni. Ndio, tunaanza na baba hapa, mwenye maiki aje. Tunaanza na baba hapa, sogea mbele kidogo. Jina lako nani?
Samson Ntugwa kutoka Itigi Manyoni.
Thompson Itugwa. Itigi Manyoni. Ulijuaje kama tuko hapa?
Tulikuwa tunaangalia kwenye Channel 10.
Kwenye Channel 10. Aha, ulikuja hapa Thompson una matatizo gani?
Mimi huwa naumwa wakati wa kulala, mwili wote unauma, halafu nalala usingizi wa nguvu kabisa wa kufa. Labda utajisikia hapa tu juu ya sikio labda kuna nafuu, lakini mwili wote unauma, nguvu za kiume nini, yani kila mwili unauma kwa kweli.
Baada ya maombezi nini kimetokea?
Nimeombewa hapa baada ya maombezi kama kinapanda chini kama nini, lakini sasa hivi nimeshakata.
Umeshakata kila kitu. Unayo furaha?
Nao furaha.
Makofi na vigelegele mbele za Bwana.
Na nimekuja na familia yangu yote yote mpaka na vijukuu.
Umekuja na familia yako yote mpaka na vitukuu. Jamani, anazama Channel 10 na leo yuko hapa, amejua kwamba tuko hapa. Watu wa Manyara, watu wa Babati, watu wa Arusha, watu wa Kae, Moshi, tunakuja huko pia. Tazama kutoka Itigi, unatukaribisha Kanani Itigi?
Nawakaribisha.
Ametoa na kiwanja.
Kuna
Amenunua kwa gharama zake, alikuwa anataka kutoa cha ukoo, kwamba alikuwa anataka kutoa cha ukoo, lakini akaona kwamba yeye baada ya kufa wanaweza wakawasumbua wakalifukuza kanisa.
Ongea hapo.
Kwa hiyo akatoa kwa pesa yake, akanunua kiwanja yeye kwa ajili ya kanisa, na anachohitaji ni mchungaji.
Hallelujah, hallelujah. Makofi. Haya, Kanani Itigi tumeenda
nasumbuka ni miaka 18.
18.
Nimetembea kwa waganga mpaka nikafilisika, mpaka nikazila, nikaamua na mimi ninunue usafiri. No, hayo tuliyokuja nayo ndio ya kwangu na familia yangu nimebeba. Nikaona kwamba tusitumie usafiri wa magari ya kawaida, tuchukue ya kwetu.
Waganga wamekula hela yote.
Hela wamekula vibaya sana.
Umeona ukichelewa na gari hutapata.
Nitakosa hata gari sasa.
Ukaona uwahi kwanza kununua gari.
Nikachukia, mbona waganga wanakula na mimi nisinunue hata gari jamani? Mbona na mimi ninunue hata gari uwe ukumbusho.
Safi kabisa. Na umekanyaga mafuta hapa?
Kuja hapa.
Amini umepewa chumvi, umepewa sabuni hapa?
Hamna. Hamna wala kuguswa kichwa sijaguswa.
Ni kwa jina la Yesu.
Nimeombewa tu kwa jina la Yesu.
Wale wanaotumia maji na mafuta wamekula, maana waganga hawana tofauti na hawa jamaa.
Waganga na hawa Ivata tumekunywa upako lakini hatukufanikiwa.
Tabora mnasikia? Tabora? Watu wa Itigi mnasikia? Kwa jina la bure, hakuna gharama yoyote. Amen. Tuambie watu mahali hapa Kanani, maili 5 hapa. Maarufu kwa wanako kaa traffic. Uje hapa utaombewa bure kila askofu yuko wapi? Hebu tuambie ibada zetu lini na lini hapa? Ibada zetu lini na lini hapa?
Ibada zetu ni siku ya Alhamisi kuanzia saa 9 mpaka saa 11, Jumapili saa 3 mpaka saa 7. Karibuni nyote.
Asante sana. Njoo hapo utaombewa bure. Umepigwa huko, umeshikwa huko na mwanao amekabwa usiku, kimbia hapo muone baba askofu hapa. Utaombewa bure kila Alhamisi saa 9 na Jumapili asubuhi. Mzee Thompson, unayo furaha?
Nao furaha kubwa sana.
Na kuacha chini ya askofu wangu hapa aje Itigi kule apaone, anipe ripoti mwezi wa 12 uje naye Karagwe, utaondoka na mchungaji.
Haina shida. Hamna shida, nitashukuru.
Aya, Bishop, usipomleta huyu mimi na wewe. Acha nikuombee mzee Thompson. Bana, katika jina la Yesu Kristo namfunika mzee huyu kwa damu ya Yesu. Mateso aliyokuwa nayo, analala kama mfu, mapepo haya hame. Apokee uzima wa kudumu kabisa. Hata Itigi ikombolewe kupitia kwa huyu. Kama Tabora tumepitia kwa kunyaranyara na mke wake Mariamu, tupitie kwa mzee Thompson Itigi, tuingie katika jina la Yesu.
Amen.
Wanaomlani, wanaombariki, amen. Enenda na furaha.